Zifahamu mbegu za chia. Mbegu za chia ni mbegu zitokanazo na mmea ujulikanao kitaalamu kama Salvia hispanica. Mmea huu unapatikana sana Amerika ya Kusini, japo siku za hivi karibuni zao hili linalimwa hapa nchini Tanzania, mikoa ya Morogoro pamoja na Karagwe, Kagera. Mbegu hizi tokea zamani zimekuwa zikitumiwa sana kama chakula na dawa ya magonjwa mbalimbali, hasa na makabila ya Aztecs pamoja na Mayans, yote kutoka Amerika ya Kusini. Chia ni neno la lugha ya Waaztec likiwa na maana ya nguvu. Inasemekana kwamba kijiko kimoja cha mbegu za chia zilikuwa zina uwezo wa kufanya watu kukaa masaa 24 bila kuhitaji chakula kingine. Hivyo zao hili lilikuwa likitumika sana kwa askari ili kuwasaidia kuwapa nguvu na kustahimili magonjwa mbalimbali. Mbegu za chia ni mojawapo ya vyakula vyenye kiwango kikubwa cha virutubisho. Mbegu hizi zina virutubisho mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa afya ya mwili pamoja na ubongo. Mwili hupata virutubisho vya mbegu hizi kirahisi sana kwa sababu ya mmeng'enyo wake kuwa rahisi zaidi pia. Mbegu hizi zimetokea kuwa na umuhimu sana katika mwili na kutokana na kiwango kikubwa cha virutubisho kuwa ndani yake. Mbegu za chia zina kiwango kikubwa cha omega 3, vitamin, protein pamoja na madini. Gramu 28 za mbegu za chia zina virutubisho vya fiber kwa gramu 39 na gramu 14 ni kwa virutubisho aina ya protein na gramu 32 ni virutubisho kwa ajili ya mafuta na gramu 18 ikiwa ni omega 3 pamoja na gramu 6 ikiwa ni omega 6. Mbegu za chia zina madini ya calcium kwa kiwango cha asilimia 64, manganese kwa kiwango cha asilimia 107, magnesium kwa kiwango cha asilimia 107 pia na phosphorus kwa kiwango cha asilimia 9. Mbegu za chia zina vitamin aina A, B, D pamoja na E. Madini joto kama iron, iodine, niacin, thiamine na kemikali za kulinda mwili aina ya antioxidants. Mbegu za chia zinapotumika mara kwa mara zina uwezo wa kuimarisha afya ya mwili na kukukinga na magonjwa mbalimbali. Mbegu za chia zina faida ya kulainisha ngozi na kupunguza dalili za uzee, yani skin and aging. Tafiti zinaonyesha kwamba ndani ya mbegu hizi kuna kemikali zinazosaidia kupunguza makali ya radical huru au free radicals zinazotengenezwa mwilini na kuleta matatizo mbalimbali kwenye ngozi. Kemikali hizi zinajulikana kama phenolic antioxidant, na kulingana na tafiti, mbegu za chia ndo chakula chenye antioxidant nyingi kuliko vyakula vingine vyovyote. Antioxidants zinasaidia kutengeneza seli mpya za ngozi na kuondoa zile zilizokufa, hivyo kuzuia ngozi kuharibika na kuwa na makunyazi pia. Unapotumia mbegu za chia inasaidia kuepusha seli za ngozi kufa kabla ya muda wake kutokana na magonjwa. Mbegu za chia pia zinasaidia mfumo wa kumeng'enya chakula, tunasema digestive system. Mbegu za chia zina uwezo wa kiwango kikubwa cha fiber. Kwa kijiko kimoja unapata gramu za fiber 11. Fiber zinasaidia sana katika kumeng'enya chakula. Pia mbegu za chia zinasaidia kubalance kiwango cha sukari mwilini, hivyo zina faida ya kuwa na wagonjwa wa kisukari kutokana na kiwango kikubwa cha fibers ambazo husaidia kongosho kuzalisha insulini ya kutosha zaidi. Mbegu za chia zina linoleic acid ambayo inasaidia mwili kufyonza vitamini A, B, D pamoja na E kutoka kwenye vyakula. Mbegu za chia pia husaidia afya ya moyo. Inasaidia mwili kubalansi kiwango cha rehemu, cholesterol na kupunguza hatari ya mtu kupata tatizo la mishipa ya damu kujaa mafuta na kupelekea shinikizo la damu kuwa juu. Mbegu za chia husaidia kutibu na kukinga kupata ugonjwa wa kisukari, kuupa mwili nguvu, kuimarisha mifupa, husaidia pia kina mama katika hatari ya kupata saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Mbegu za chia husaidia kuimarisha afya ya meno kutokana na madini ya calcium, phosphorus pamoja na vitamini A na zinki.
Chia husaidia kina mama wajawazito kuwapatia virutubisho vinavyohitajika kipindi cha ujauzito ambazo ni omega 3. Unaweza tumia mbegu za chia kwa kupaka kwenye chakula au kuchanganya kwenye uji, maziwa, juisi, smoothies, fruit salad pamoja na vegetable salad. Unaweza pia nyunyizia juu ya chakula wakati wa kula kama wali pamoja na ndizi.